Kumbuka hii ni Star TV habari, na sasa ni wasaa wa jicho letu mikoani, na leo tupo mkoani Mwanza. Machoni pa baadhi ya watu, watoto wa mitaani wanaonekana kama tatizo kutokana na kujihusisha kwao katika matukio ya uhalifu. Uzoefu katika jiji la Mwanza ambalo ni miongoni mwa miji inayokabiliwa na tatizo hilo hapa nchini umeonyesha upande mwingine wa watoto hawa. Watoto wa mitaani wameonekana kuwa ni wema na wanaweza kufanya makubwa ya manufaa wakisaidiwa kwa dhati na kupewa nafasi. Waandishi wetu Projestus Binamungu na Samuel Dida wamefanya utafiti na kuandaa taarifa juu ya mtoto Ismail Ali aliyekuwa akiishi mitaani kwa zaidi ya miaka 4 na sasa ni kielelezo cha mtazamo chanya dhidi ya kundi hilo. Tupate taarifa kamili.
Katikati ya jiji la Mwanza, moja ya majiji yanayoongoza kwa kukua kwa kasi barani Afrika. Sifa hii inatiwa doa na tatizo la watoto wa mitaani. Kuna zaidi ya watoto 500 katika jiji hili. Hii ni kwa mujibu wa tafiti mbalimbali. Maisha yao huanzia na kumalizikia eneo kuu la biashara la jiji. Sehemu kubwa ya wakazi wa jiji hili hawajali tatizo hili. Wanaona haliwahusu zaidi ya kuwapa usumbufu.
Mwisho ndio kama hivyo, unakuta ameenda anaiba, anakopua, anachomwa moto, anakufa. Kwa hiyo hakuna mwisho mzuri kwa watoto wa mitaani, mwisho ni mbaya.
Ni moja ya shule binafsi za gharama kubwa jijini Mwanza. Kamwe Ismaili, mtoto wa mitaani na ambaye hawajui wazazi wake, asingetegemea kusoma hapa. Wengi wanaosoma shule hizi wanatoka familia zenye kipato.
Ni bahati tu mimi nilitokea, lakini sikuwa na wazo kama nitasoma international. Nilikuwa na wazo, mimi nilikuwa tu najua nitamaliza pale pale shule, kwenye shule za serikali. Sikujua hata kama nitakujaga shule ya hivi.
Fursa aliyoipata Ismaili inathibitisha jambo. Watoto wa mitaani wakisaidiwa wanaweza.
Ni kweli, kwa mfano ukiangalia Ismaili, mimi mwenyewe naweza nikasema nimejifunza kutoka kwa Ismaili. Mpaka ukiangalia uwezo wake, mtu alikuwa mtaani ameshakosa matumaini kwamba pengine angeenda wapi, angeelekea wapi. Lakini baada ya kufikisha shule tu mwaka mmoja ameelewa Kiingereza na anaenda sawa na wenzake.
Miezi 10 iliyopita hapa palikuwa makutano ya Ismaili na wenzake. Ilikuwa ni baada ya shughuli zao za kuombaomba barabarani kutwa nzima. Wakati huo chakula kilikuwa nadra na maradhi yalikuwa ya shuruba. Sasa Wasamaria wanamsomesha na kwa hiyo eneo hili limebaki kumbukumbu.
Nikipita hapo mjini nawatoa ushauri, nawaambia hivi, mimi hapa nasomeshwa na huyo anaonisomesha Dr. Chacha, nataka watoto wengine kama nyie aweze kuwasaidia. Nikiwaambia wenyewe wananijibu, wanasema kwamba dogo, nafikiri kusoma ndo tatizo. Kuna wengine hawajasoma na unakuta wana kazi ya maana.
Si kazi rahisi kulishawishi kundi lililobaki mitaani. Na kwa hakika Ismaili peke yake haiwezi kazi hii.
Kuna kipindi tulikuwa tunabom naye nini, tunaomba naye hela, siwezi kusahau. Unaona, tumekaa naye hapo matatu, tumekaa naye baraza. Siwezi kusahau, ndio hicho yani baba.
Tukirejea shuleni ni wakati wa mapumziko kwa Ismaili na wanafunzi wenzake. Wakati huu pia hutumiwa kwa michezo. Ismaili amelishinda tatizo la unyanyapaa. Shuleni atengwi na wenzake, tofauti na mtazamo wa mitaani juu ya watoto wa aina yake.
Hapa shule nilivyokuja na nilivyomwona Ismaili, alinisaidia sana kipindi niko mgeni. Alikuwa ananijali, lakini nilivyokuwa namuona vizuri, alikuwa ni mtu msafi, anapenda watoto. Akija darasani anawasaidia wenzake kama hawana uwezo, sio mchoyo. Ukimuuliza kitu anaweza akakujibu vizuri.
Leo Ismaili ni kivutio katika mkutano kati ya mkuu wa wilaya ya Nyamagana na watendaji wa sekta ya elimu.
Sasa huyu kijana nilimkuta mitaani katika wale vijana wanaoomba omba. Sasa nilipomchukua kumuuliza, akaniambia kwamba yeye anasoma, shida ni kwamba hana mtu wa kumsaidia. Unasoma la ngapi? Nasoma la tatu shule ya msingi Pamba.
Ismail ni mwenye ndoto ya kuwa daktari siku moja. Nia aliyonayo Ni kuwasaidia watoto kama yeye.
Hii dunia sote tunapita, ndugu zangu nawaambia tupigane na maisha. Maisha ni magumu, usijifunze roho ngumu, mwisho wake maumivu, unashangaa unakula mbivu. Yeah.
Justus Binamungu, Star TV, Mwanza.